Inakuwaje, inakuwa vipi mwanafamilia na mdau wetu mkubwa kabisa wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana yanayoendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Zari the Boss Lady na moja ya video ambayo ameiposti katika ukurasa wake wa Snapchat. Video hiyo bana inamwonyesha rafiki yake akiwa amemletea zawadi ya maua. Maua mengi sana, sijui anaanzisha duka Zari. Lakini moja ya video hiyo ambayo amepost katika ukurasa wake huu wa Instagram, ujumbe ambao ameuandika Zari the Boss Lady, inaonekana rafiki yake huyo kipenzi huwa anamwalika kwenye sherehe zake za Zari White Party, lakini huwa hahudhurii. Lakini Zari amekuja na kusema kwamba kwa zawadi hii umesamehewa kutokuja kwenye sherehe zangu. Yaani Zari the Boss Lady amemsamehe baada tu ya kumletea moja ya zawadi hii hapa. Lakini baada ya kuposti video hiyo alikuja akaandika ujumbe wake safi kabisa ambao ulikuwa unasema kwamba asante Queen, umesamehewa kwa kutokuhudhuria sherehe zangu. Oh, Queen amesamehewa baada tu ya kumletea zawadi hizi na kusema kwamba nashukuru sana Queen, umesamehewa kutohudhuria sherehe zangu. Lakini moja ya video hiyo ambayo ni ndefu kidogo na sisi tumependa tukusogezee ni hii hapa. Hebu tutazame, tukirejea tutasoma komenti za wadau wamesema nini.
I stay high, I'm never low. Steady on my grind.
Like, where do I park?
What do you mean? You look cute.
Like, where do I park?
What do you mean? You look cute.
Like, where do I park?
What do you mean? She owes me big time for not coming. Guys, better late than never. Kanye finally is here to bring me flowers.
In the wrong country.
She was in Dubai and she couldn't make it for the white party. Like, seriously? Doll, no. Let me get some hats.
When you want to tell her to call me.
All right. No. There she is. Look at her, look at her. Looking gorgeous. Dubai is treating you good.
Thank you.
Nafikiria umetazama moja ya video hizo ambazo nimekusogezea hapo. Umeona huyo rafiki yake kipenzi kabisa ameamua kumletea zawadi baada ya kumwalika baadhi ya sherehe na hakuwa anatokea rafiki yake huyu. Wapo marafiki wa hivyo, sio kwamba hawakupendi, wanakuwa wanakupenda kabisa. Anakuta na yeye kabanana kishenzi, anaanza kujiuliza sasa huyu rafiki yangu atanichukuliaje? Huwa ananialika mara kadhaa, ananipa mwaliko mara kadhaa, lakini sitokei. Sasa rafiki yake huyu ameamua yeye, acha nimpelekee zawadi hizi rafiki yangu kipenzi Zari the Boss Lady. Huku nikiwa namuomba msamaha, namwambia rafiki yangu nakupenda sana, lakini mihangaiko na shida za hii dunia ndo zinatufanya tuwe busy kinoma, tusahau hata mialiko yako jamani. Lakini mimi sina kinyongo na wewe, ninakupenda, ninakupenda sana. Unaona Zari ameposti video hiyo, nadhani umeitazama, lakini wadau mbalimbali wamekuja kaandika komenti zao. Kama huyu hapa alisema kwamba mikono mitupu hailambwi. Oh, mikono mitupu hailambwi. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba ingetokea kuletea zawadi akakuomba msamaha, kumbe usingemsamehe jamani. Lakini huyu akasema kwamba nakupenda tu Zari. Lakini huyu hapa alikasema kwamba huo ndo urafiki jamani, sio mtu hatokei kwenye shughuli zako alafu anakuja mikono mitupu. Hata mimi nisingemsamehe kamwe. Kumbe mko wengi jamani, lakini huyu akaja akasema kwamba we Zari umenifurahisha jamani. Lakini huyu akaandika komenti yake, Mama T komesha komesha. Lakini huyu hapa akasema kwamba Mama T, nani kakufundisha fanya mchezo nini? Da, lakini huyu akasema kwamba sio mwandiko wake huo. Lakini huyu akasema kwamba utakuwa ni wa Harmonize basi. Lakini huyu akasema kwamba nimeona mengi jamani, ila mwanamke kama Zari sijawahi kumwona, unafanya masiala nini? Lakini huyu hapa akasema kwamba ni Baba T, msamehe na yeye pia. Lakini huyu hapa akasema kwamba kumbe tumeona wengi.
Lakini huyu hapa akasema kwamba komesha Mama T, akaweka emoji za makopakopa. Beautiful, akamalizia kwa emoji za makopakopa. Lakini huyu hapa akasema kwamba huu mwandiko ni wa Juma Lokole jamani. Oh, eh. Ah, lakini huyu akasema kwamba hakuna huku tunasema naomba zile za Zari the Boss Lady. Lakini huyu hapa fanya mchezo nini? Lakini huyu hapa akasema kwamba walai ni mzuri sana, mimi ndo unanimaliza kabisa. Lakini huyu hapa akasema kwamba kumbe na mimi ni peace kali. Kaeka emoji za sarakasi. Nilijua peace kali ni wale wadada wazuri weupe na wenye pesa tu. Jamani, tumieni tangazo hili, tumieni soft care mwe wazuri kama Zari the Boss Lady. Lakini huyu akasema kwamba kwa ajili yako siachi, ninakupenda tu, ninawasamehe marafiki zangu wote. Lakini huyu akasema my role model. Lakini huyu akasema hapa basi shwari, peace kali sana hii, lakini I love you so much, fanya mchezo wewe. Lakini ni mzuri sana, ninakupenda, ni from Burundi. Lakini yes, Zari kabisa, umenitisha, umenifurahisha kwa zawadi kutoka kwa rafiki yako, fanya mchezo na Zari Hassan Boss. Da, lakini huyu hapa akasema kwamba ninakupenda Zarina wangu. Lakini huyu akasema kwamba pisi ni pisi tu jamani. Huyu hapa akasema kwamba marafiki zake na Mama T wote wana pesa, hamna kapuku. Eti marafiki zake na Mama T wote wana pesa, hamna kapuku. Lakini huyu akasema wapo, huwezi ukakosa kapuku, utaishije sasa? Umbea nani atakuletea? Kwa sababu kapuku anapenda umbea. Lakini huyu akasema kwamba hata matajiri na wao wanapenda umbea, sio sisi tu kapuku. Lakini huyu akasema kwamba Zari umetisha sana. Rafiki yako huyo ni wa muda mrefu sana, amekuletea zawadi. Lakini huyu akasema pokea kwa mikono miwili hiyo zawadi jamani. Mpenzi msikilizaji wa chaneli yetu safi kabisa Safi Online, hebu andika komenti yako hapo chini baada ya Zari the Boss Lady kupewa na zawadi na rafiki yake ambaye alikuwa anamwalika mara kadhaa, alikuwa anampa mialiko mara kadhaa, alafu hatokei. Hebu andika komenti yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Asante.